Wakenya wa tabaka mbalimbali walifika katika ukumbi wa Bomas kufuatilia ni nini haswa kilichokuwa kwenye ripoti hiyo iliyopigiwa debe na kusubiriwa kwa hamu. Raquel Muigai alipata kutangamana na watu ambao walifika pale na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika hafla kama hizi sio jambo geni kuona watu waliovalia tofauti na kile wengi wangetarajia. Na kando na kofia hizi au vibeji hivi vilivyotiwa kipini kwenye nguo, kuna wale waliojikakamua vilivyo. Mmoja wao akiwa ni kijana huyu ambaye mavazi yake yalikuwa ni bendera ya Kenya, mkononi akiwa na begi aliyochapisha maandishi ya Tumekujia BBI, madhumuni yake akiwa ni kupata kile ambacho kilimvutia kutoka Gatanga, kaunti ya Murang'a.
Nimekubali hiyo BBI ni nzuri kwa sababu hata nimesikia ikichangiwa vile inaweza saidia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sasa nikirudi nyumbani ni kuambia watu tusome BBI vizuri, alafu tukielewa tuipitishe.
Lakini hakuwa peke yake, kwani mama huyu ambaye anafahamika zaidi kwa kuunga upinzani mkono alikuwa pale pia.
Mahali Baba Raila anapitia, mahali amepitia ndio mimi pia napitia. Akipitia chini ya maji, mimi pia niko chini ya maji. Kile yani akiweka signature, tunaweka signature.
Ni hafla ambayo Wakenya walipata nafasi ya kufuatilia kutoka nje ya ukumbi wa Bomas kupitia runinga hizi, baadhi yao wakiwa wamejihami sawasawa, kwani makali ya njaa ni ibilisi tosha. Na pale ambapo hotuba za viongozi zilichacha, basi hisia za watu hapa zilionekana kwa uhakika, wengi wakijipata katika hali ya kutaka kusemezana na walioketi nao. Lakini kwa wale ambao hilo halikuwa ni suluhisho kwao, basi waliamua kuondoka, kama mzee huyo ambaye alitoka Trans Nzoia na ambaye matarajio yake hayakuafikiwa katika hafla hiyo.
Shida moja ile nimeona hakuna yoyote mlemavu amekuwa included kuwakilisha mambo ya walemavu, kwa sababu walemavu wengi ndio wamesahaulika kwa mambo moja mbili, especially kwa kama cash transfer.
Kuna baadhi ya Wakenya waliotoka hapa wakiwa wamefurahi, la kuna wengine ambao walitoka kama bado hawajaridhika. Lakini sasa imesalia kwako wewe Mkenya kuweza kuisoma ripoti hiyo ili kufanya uamuzi unaokufaa. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.